Mambo ni moto sana na taarifa zimeendelea kuvuja na unaambia mipango madhubuti kutoka kwa rais wa CAF Patrice Motsepe analijua balaa la klabu ya Yanga, hivyo mpaka sasa katika klabu ambayo imeonekana kuwa ni tishio katika klabu bingwa tena, baada ya kusikia klabu ya Yanga imeifunga magoli 10 klabu ya A Vitalo ya Burundi. Of course imekuwa ni taarifa kubwa, lakini pia klabu zimeendelea kuwa na tishio kubwa sana kwa kuweza kuona matokeo ya klabu ya Yanga, na mpaka sasa hivi nikizungumzia klabu ya Yanga imeendelea kuwa tishio sana, na mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba katika hatua ya nusu fainali mpaka hatua za fainali watu wamekuwa wakiwekea mategemeo makubwa sana klabu ya Yanga na klabu ya Mamelodi kuweza kukutana fainali, na ukisikia dabi ambayo inasubiriwa kuweza kuonekana na mtanange bora na mtanange mzuri, basi ni kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Mamelodi Sundowns. Na kwa jambo ambalo mpaka sasa hivi linategemewa ni kuweza kukutana tu katika zile hatua za makundi baada ya kumaliza steji ya pili, ambapo tunajua kwa klabu ya Yanga imekuwa na asilimia 70 mpaka 80 kuweza kupita katika hatua hiyo, hivyo inasubiriwa tu katika hatua za makundi. Na unaambiwa kwa taarifa zilizopo ni kwamba watu ni lazima tu waanze kuwachochea baina hizi timu mbili kuweza kuwakutanisha katika kundi moja. Yaani ukisikia klabu ya Mamelodi na klabu ya Yanga ndani ya kundi moja, hilo swala sio la kushangaa. Na unaambiwa imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kuvuja kwa kasi sana katika upande wa taarifa, lakini pia na media tofauti tofauti kuhusiana na CAF kuweza kuwa na mipango ya kuhakikisha kabisa kwamba Yanga wanaiondoa katika peak, ambapo kwa sasa hivi imekuwa ni tishio na klabu bora barani Afrika. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tuendelee, tukutane kwenye comment, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.